Sasa hivi wakati wa msiba ni wakati wa machungu, ni wakati wa maombolezo, sio wakati wa kuzungumza mambo mengi mengine ya hatua za ziada ambazo zinapaswa kuchukuliwa na hatua ambazo zitachukuliwa. Lakini la msingi tu kama mbunge na kama kiongozi wa chama ni kwamba tuhakikisha kwamba haki za msingi zinazingatiwa, haki za marehemu na haki za familia sasa na hata baada ya maziko. Nikiwa hapa ndio maana inawajibika kuondoka muda huu. Nimepewa taarifa kwamba jeshi la polisi limepeleka barua makao makuu ya chama likituita baadhi ya viongozi ambao limetutaja kwa majina kwamba tunatakiwa kuripoti polisi saa 11 jioni, na barua hiyo imekuja nje ya huo muda wa saa 11 jioni. Kwa hiyo maana yake na taarifa tulizonazo ni kwamba wamechelewesha barua makusudi kuileta muda huu, na wana maagizo tu kwamba pamoja na kuwa barua imechelewa, wachukue hatua za kututafuta viongozi popote pale tulipo, hali ambayo inaashiria hila ya moja kwa moja. Kwa hiyo itapaswa kuondoka kwenda kushughulikia jambo hili ili kujua tunashughulikiaje hizi hila, wakati ambapo wote tuna machungu ya kuondokewa na mwenzetu Akwilina, polisi wao wanaendelea na hila nyingine. Na taarifa nilizonazo mimi ni kwamba mkakati mzima ni kujaribu kutuhusisha viongozi na mauaji ambayo yamefanywa na mtuhumiwa mkuu jeshi la polisi juu ya dhidi ya Akwilina. Yaani kwa sisi ambao tulikuwa wazi pale Mkwajuni, tunaelewa kwamba basi ambalo marehemu alikuwepo lilikuwa linatokea upande wa Magomeni linaelekea upande wa Moroko. Risasi imepigwa nyuma ya basi ya upande ambapo alikuwepo jeshi la polisi. Sisi ambao tulikuwa tunatembea kwenda manispaa tulikuwa mbele. Kwa hiyo kama ungekuwa kuna shambulio lolote, kama ingekuwa ni kweli kama polisi wanavyotaka kugeuza kesi sasa kwamba risasi imetoka upande ambapo sisi tulikuwa tunatembea, hiyo risasi ingefyatua mbele ya basi. Kwa hiyo ni mkakati wa wazi kabisa unaofanywa kujaribu kutuhusisha na jambo hili, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Mungu wa haki, mwisho wa siku haki itashinda. Ndio maana kwa sababu damu imemwagika na damu ya mtu huwa haiendi bure. Ndio maana polisi wanaweweseka. Mwanzoni walisema imefyatuliwa risasi moja, lakini kuna ushahidi wa wazi watu waliopigwa risasi, watu ambao walikuwepo tu karibu yetu ambao wamepigwa risasi, wengine kwenye nyonga, wengine mapajani, ni watu wanne, watu ambao walikuwepo karibu yetu, na wengine wamepigwa maeneo mengine. Sasa wakati kuna risasi zote hizi ambazo zimefyatuliwa na jeshi la polisi, jeshi la polisi inasema uongo kwamba imefyatuliwa risasi moja tu ili waendeleze mikakati yao haramu. Sasa hivi ni wakati wa majonzi, sio wakati wa kuzungumza mengi. Mengi mengine tutazungumza katika hatua ya baadaye. Katika hatua sasa ni kutoa pole tu sana kwa familia, kutoa pole kwa chuo cha NIT na wanafunzi wake, na kutoa pole kwa Watanzania kutokana na mauaji haya makubwa ambayo yametokea.